Serikali imetoa shilingi bilioni 23 kukamilisha mradi wa maji wa Makong'anya uliopo kata ya Tegetero, halmashauri ya wilaya Morogoro, utakaonufaisha zaidi ya wananchi 54,000 wa vijiji 19 utakapokamilika. Akikagua mradi huo, waziri wa maji Jumaa Aweso amesema mradi huo utaondoa usumbufu kwa wananchi ambao hulazimika kutumia maji yasiyo salama kwenye mito na mabwawa. Remi Yasinti na taarifa kamili kutoka Morogoro.
Wakati serikali ikiwa na dhamira ya kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama inawafikia wananchi wote waishio mijini na vijijini, hapa utekelezwaji wake unamlazimu Waziri wa Maji Jumaa Aweso kufika kata ya Tegetero wilayani Morogoro, kata iliyofunikwa na milima, kwa lengo la kukagua ujenzi wa mradi mkubwa wa maji unaoigharimu serikali mabilioni ya fedha. Miradi hii mikubwa imezoeleka kuonekana mijini pekee, lakini safari hii serikali inaendelea kufanya mageuzi makubwa. Hapa huduma ya maji safi na salama sasa kijiji kwa kijiji.
Dhamira ya rais wetu ni kuhakikisha wananchi wanapata maji. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, maelekezo ambayo ametupa wizara yetu ya maji mahususi kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa Morogoro Kusini Mashariki wanateseka juu ya adha ya maji.
Safari ya Waziri wa Maji Jumaa Aweso inamfikisha manispaa ya Morogoro. Hapa mageuzi katika sekta ya maji yaliyofanywa na serikali yanarejesha matumaini kwa walio wengi. Chama cha Mapinduzi chenyewe kinasema yajayo yanafurahisha.
Lakini pampu hizi zina uwezo wa kupiga maji lita 230,000 kwa lisaa. Tafsiri yake kwa masaa 10 tenki la mguu wa ndege linakuwa limejaa na watu wanakunywa maji. Tafsiri yake tenki lile masaa 5 limejaa, lile ambalo lina lita milioni 1. Kwa hiyo hizi ndizo kazi tunazozifanya na haikuwa rahisi, isipokuwa tumetumia approach inaitwa stage construction.
Sisi Chama cha Mapinduzi, kwa kiongozi wewe waziri wa maji, unaitendea haki wizara yako.
Mabilioni ya fedha yamewekezwa hapa kimkakati kabisa ili kuwanusuru wakazi wa manispaa hii ya Morogoro kuondokana na changamoto ya uhaba wa maji. Serikali inasema hii ni mipango ya muda mfupi.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunamwelekeza mhandisi na mkurugenzi wetu ambaye kwa kweli mmoja wa wakurugenzi ambao mimi nawakubali. Kwa hiyo tunaamini kukamilika kwa tenki hili wana Kiegea A, Kiegea B, SGR pamoja na Kilimanjaro, wana Kihonda, wana Mkundi mpaka Lukobe wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama.
Remi Yasinti, TBC, Morogoro.